Waje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo na Noel. Moja ya video ambayo imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii hasasa huku Instagram ni video ambayo inamwonyesha Noel akiwa anazungumza na Baba Levo. Maneno ambayo alikuwa anazungumza Noel na Baba Levo yamekuwa mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii hasa huku Instagram. Noel alimwambia kwamba Baba Levo amemisi, lakini majibu ya Baba Levo sasa akasema Noel, mimi nipo mtoto mzuri. Ikumbukwe huwa inasemekana kuwa Noel ni shoga, yani Noel ni papai. Na sasa na mazungumzo haya wakiunganisha doti, watu wanaanza kuamini huenda Baba Levo huwa anapakua mzigo huu. Lakini nasi tukasema hebu acha tuwasogezee moja ya video hii hapa ambayo ni mazungumzo kati ya Noel na Baba Levo. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Wangu.
Niko vizuri, una wasiwasi gani? Noeli mtoto mkali. Noeli.
Mara nimekumisi udugu wangu.
Niko vizuri, una wasiwasi gani? Noeli mtoto mkali. Noeli.
Mara wangu.
Niko vizuri, una wasiwasi gani? Noeli mtoto mkali. Noeli.
Mara nimekumisi udugu wangu.
Niko vizuri, una wasiwasi gani? Noeli mtoto mkali. Noeli.
Mara wangu.
Niko vizuri, una wasiwasi gani? Noeli mtoto mkali. Noeli.
Mara nimekumisi udugu wangu.
Niko vizuri, una wasiwasi gani? Noeli mtoto mkali. Noeli.
Mara.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimemaliza hapo kukusogezea, ikiwaonyesha wawili hawa wakiwa wanazungumza, Baba Levo na Noel. Baba Levo amecheka sana baada ya kumjibu Noel, lakini na sisi tukasema isiwe kesi, hebu acha tupitie komenti ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa Noel. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba Baba Levo umepotea kwa kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba acha tu nikwambie ukweli, umenifanya nijute na nitoe machozi kwa sababu mimi naitwa Noel. Da, wewe ni mwanaume, wewe ni wa kiume, haipingiki, unanitia aibu sana. Lakini Noel akaja akamwambia kwamba kabadilishe uitwe Lita. Da. Ehe, lakini huyu akaja akasema kwamba hawa watakuwa wanafanya mambo sio bure. Lakini huyu akaja akasema kwamba Baba Levo umenichosha mwili na akili. Lakini huyu akaja akasema kwamba umeshavuka, sio shida zako wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, wewe sio wa kufanya mambo haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo sijakuona kwenye maombolezo ya mashoga. Lakini huyu akaja akasema kwamba kitu gani umekiandika hicho sasa? Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe naye Baba Levo unajitia aibu mwenyewe. Duh, lakini huyu akaja akasema kwamba kwa sababu tu ni shemeji yetu, ni rafiki wa shemeji yetu kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu akaja akasema kwamba kuna jambo wawili hawa huwa wanafanya sio bure, Baba Levo na hawa mambo mbona wana mazoea sana jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba acha nigune tu mimi nipite zangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tuliosikiliza mara mbili tujuane jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba upuuzi mtupu tu huu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivyo wewe na kumbe na yule askari ni chama kimoja. Da. Askari wa Zenji. Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi ningekuwa kiongozi hawa wote ningewapiga risasi. Lakini huyu hapa eti nimekumisi mtoto mzuri kweli. Ana utoto uzuri gani kweli wewe? Kweli nyie wote ni mapapai. Lakini huyu akaja akasema kwamba baby girl umepona. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, Baba Levo anakula hapo, kwa hiyo msimshangae.
Huyu hapa akaja akasema kwamba ni mambo ya ajabu, ndio maana mvua zinanyesha kupitiliza, hii ni laana. Lakini huyu akaja akasema kwamba da, nimecheka mimi jamani. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba Noeli na Baba Levo kuna jambo sio bure. Lakini huyu akaja akasema kwamba da, wewe Baba Levo wewe ni wakumisi Noeli kweli. Lakini huyu alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba hata Baba Levo nina wasiwasi naye na hiyo snap yake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie tutaelewana tu, wapi hii dunia tutajificha wapi? Lakini huyu akasema kwamba Baba Levo anaonekana mkunaji hapa. Lakini huyu akasema kwamba ni yale yale Baba Levo naye anawakuna hawa. Lakini huyu akasema kwamba kenge wakubwa hawa. Lakini huyu akasema kwamba Baba Levo huyu na wasiwasi naye kabisa, sio kwa majibu haya. Lakini huyu akasema kwamba tutapata wapi jamani? Lakini huyu akasema vijana ni wa ovyo sana siku hizi, kwa ukimpata kijana ambaye ana akili timamu shukuru Mungu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tupe madini lakini huyu akasema kwamba da, nimechoka jamani, dunia simama mimi nishuke. Lakini huyu akaja akasema kwamba utajisikiaje baba yako akiwa anaongea na shoga anasema amemisi, utajua huyu ni punguani kabisa. Lakini huyu akaandika komenti yake akasema kwamba de, hawa wawili huenda kuna jambo. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, kile kinachoendelea kati ya wawili hawa, kati ya Noeli na Baba Levo. Je, huenda mawazo ya wadau ambao wameandika komenti zao hapo chini wanaweza kuwa wapo sawa na kile ambacho wanakizungumza? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.